Hali ya simanzi na huzuni imetanda katika kijiji hiki cha Katuluni, eneo la Nzeeni, kaunti ya Makueni. Hii ni baada ya mwanaume kuwaua wanawe wawili kwa kuwakatakata kwa upanga kabla ya yeye kujitoa uhai kwa kunywa sumu. Kisa hiki cha kuhuzunisha kimewaacha wengi vinywa wazi. Mamake Mumbi, Ann Mukeli, anafahamu vyema uchungu wa mwana. Anaeleza kuwa alikumbana na habari za vifo vya mwanawe na wajukuu wake alipokuwa akielekea nyumbani kwa marehemu mwanawe kufahamu ni kwa nini hawakuwa wameamka hadi wakati huo. Anasema cha kusikitisha moyo hata zaidi ni kuwa mwanawe hakuacha ujumbe wowote wa kueleza kilichomsukuma kuchukua hatua hiyo.
Angasema wacha niende huko nyumbani niangalie. Kama mimi nakuja nakuta hapa mlangoni, mimi nakuta ndamu tu, ndamu inatoka, alafu kalai kanakuwa kanawekwa hiyo nini, hiyo uso ya nini ya hiyo kijana kubwa. Ndio mimi naangalia nakuta babake ushi, alafu mimi nikarudi.
Nilifika hapa nikakuta kijana huyo mkubwa akikatwa hapa kwa kichwa na panga. Haya, huyo mwingine mdogo akakatwa kwa shingo hapa kichwa. Sasa na yeye Mumbi alikuwa anakunywa ndawa, akaona hiyo ndawa hii hamuweza, akachukua panga akajikata shingo.
Kulingana na wanaomfahamu vyema, marehemu alikuwa mtu mpole na asiyependa vurugu. Kitendawili kikuu kikiwa ni kwa nini aliamua kutekeleza mauaji ya wanawe na kujitia kitanzi.
Mumbi akaniuliza kama nimeenda huko kwa Benjamin Mumbi, nikamwambia a. Mamake akakuja huko, nikasikia akipiga nduru, akaniita mimi nikakimbia, nikakuja kupika hapo, nikakuja nikakuta watoto wameua na Mumbi akajikata shingo. Mumbi hapa kwake anakaanga peke yake, kwa hiyo atakangi watu hapa kwake. Sasa anakaa na watoto wake, si kuona wakisumbuana na watoto wake, wanakaa vizuri.
Hata sijui, sinakuwa naona saa ingine kama anasikia uchungu anasema maneno hivi na hivi, lakini anakuwa sawa.
Familia inasema Benjamin Mumbi alikuwa na mke ambaye pamoja walijaliwa na watoto hao wawili, lakini kutokana na matatizo baina yao, mkewe aliondoka na kumwachia watoto hao.
Mwisho kumwona marehemu Mumbi nilimuona mwezi wa last month, nilimuona kwa shamba akiweka pipe. Na mimi sikutarajia kama angefanya kitendo kama hiki. Hata nimeshtuka vile nilivyofika hapa asubuhi nikapata kama amejiua na watoto pia akawaua. Bibi yake waliachana na mke wake na hajawahi rudi tangia atoke hapa.
Miili ya watatu hao inahifadhiwa katika hifadhi ya hospitali ya Kilome, huku maafisa wa polisi eneo hilo wakiendeleza upelelezi zaidi kubaini chanzo cha mauaji hayo. Mary Kyalo, Undugu TV.